Mwamini Mungu kabisa kwamba jioni ya leo katika ile hali ambayo inakusumbua, Bwana anakwenda kukusaidia. Na nitakuwa nikikufundisha jioni ya leo jinsi ya Mungu kuponya. Kama unaandika kichwa cha ujumbe, andika jinsi ya Mungu kuponya au uponyaji wa kimungu. Na ufungue kitabu cha Yeremia sura ya 18 ule mstari 1 wa 6. Jinsi ya Mungu kuponya au uponyaji wa Mungu. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu ni Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi. Mtumishi wako ninasimama katikati ya mkutano huu mkubwa uliouandaa wewe mwenyewe kwa gharama yako. Naomba Bwana upate kushuka na kujidhihirisha katika somo letu la uponyaji jioni ya leo. Ninaamini Mungu utanitumia kama chombo na utakuwa tayari kumgusa moja moja kwa kadiri ya hitaji lake. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Na andiko letu kitabu cha Yeremia sura ya 18 ule mstari mmoja tu wa 6.
Nyumba ya Israeli,
Sikia e nyumba ya Israeli,
je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
je, siwezi kuwatendea nyinyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
Angalieni kama udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya.
ee nyumba ya Israeli.
Katika namna ya pekee kabisa kwa habari ya uponyaji. Ukisoma eneo hili ni kama kuna malalamiko. Wana wa Israeli wanalalamika. Wana wa Israeli wanamnung'unikia Mungu. Wana wa Israeli wanamwambia Mungu, hatuoni maana ya sisi kuwa kwako. Kama magonjwa ya Misri mbona yanatutesa? Kama maradhi wanayopata watu wa mataifa, mbona na wewe unatuachilia tunayo? Hatuoni faida ya kuokoka. Mbona tunaumizwa na maradhi mazito? Kama kukosa amani, nasi tumekosa kama wanavyokosa mataifa wengine. Mbona ndoa zetu zinateseka, hazina amani, zinaumwa? Mungu uko wapi? Hatuoni faida ya kuwa kwako. Hatuoni sababu ya kukuabudu. Kwa hiyo lawama nyingi sana zinakuja kwa Mungu. Wanamlaumu maana wanayaona wanayoteseka wenye dhambi na wao wanateseka. Kama ilivyo leo nyumba ya Mungu, nyumba ya kiokovu, nasi tunaona tunapita katika mateso yale yale. Swali hili Mwenyezi Mungu anahitaji alijibu juu ya watu wake aliowahakikishia usalama wakimwamini, juu ya taifa lake ambalo Israeli linawakilisha mataifa dunia nzima, yatajifunza amani Israeli, yatajifunza uzima Israeli, Mungu alivyo mzima Israeli. Leo Israeli ndio iko kwenye mateso. Manunguniko haya yakawa ya Mungu anayasikia kutoka kwa watu wake. Kama lilivyo leo kanisa linanungunika kutoka kwenye mapito yake. Kuna watu tangu wameambiwa Yesu anaokoa, Yesu anaponya, ameingia kwenye nyumba hii hajaona uponyaji wa huyo Yesu wenu, lakini yumo ndani katika nyumba ya Bwana, hajawahi ona huo uzima mnaozungumza. Haoni sasa moyoni mwake faida ya kuokoka, haoni. Yupo mguu upande mguu sawa. Sasa Mungu Kuzungumza na watu wake, anashuka kuzungumza na taifa ambalo amelihakikishia amani, utulivu. Anashuka kuongea na taifa lake ambalo amelihakikishia uzima na uponyaji. Haleluya! Lakini ile statement ya Mungu anayomtuma Yeremia kulieleza taifa kuhusu manunguniko yaliyopo. Hebu soma tena twende vizuri, nisikilize vizuri. Wewe angalia Biblia. Anasema siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu. Angalieni kama udongo ulivyo katika mikono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Mungu analijibu juu ya hawa, akamwambia nabii Yeremia, watembeze wana wa Israeli katikati ya mfinyanzi yule anayetengeneza vyungu. Angalieni ustadi wa mfinyanzi, namna ambavyo udongo huu anachukua, anaukoroga, inakuwa tope, anatengeneza chungu au chombo akitakacho. Kisha akikiangalia chombo hiki, akiona hajaridhika nacho, anaweza akakibomoa, akatengeneza tena chungu anachokitaka. Anasema nendeni mkajifunze kwake, mtazameni huyu mtu mtengenezaji wa chungu, mfinyanzi, namna anavyo, mkajifunze kwake. Kama udongo ulivyo kwenye mamlaka yake, anaweza tengeneza akabomoa, ndivyo ninyi mlivyo kwenye mikono yangu. Ninaweza nikawatengeneza na nikabomoa, nikatengeneza tena chombo kikawa kizuri kuliko unavyofikiri. Haleluya! Ini ni nini kwa Mungu? Naumwa ini kwa Mungu ni nini? Nini kwa Mungu ini? Unaumwa figo kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Hicho ni moja ya kifaa kama chungu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Unaumwa HIV nini kwa Mwenyezi Mungu? Nilikuwa nafanya semina kwa baba askofu pale jimbo la Dodoma. Mkutano huo ulihubiriwa na Dani Muhidini wa Tanga, mhubiri wa siku nyingi, aliyekuwa ameokoka kutoka katika nguvu za giza, aliyekuwa na majini 99. Baba yake Afrika aliwahi kuwa mganga wa tatu. Yule bwana nimehubiri naye Injili. Sasa nikiwa nafanya semina ndani ya mkutano aliohubiri pale kwa baba askofu, watu wawili walitembelewa na uponyaji. Mmoja yeye alikuwa ana ugonjwa nadhani ya kutokupata watoto, hasa ndio ilikuwa inamsumbua, lakini alikuwa ameshehena magonjwa mengi. Mmoja ana HIV, ukiangalia huhitaji kumwangalia mara mbili yule dada. Nilipomaliza sasa ile semina, nimeenda nyumbani kwangu kanisani, wakanifuata wawili, huyo dada mwenye HIV na huyu mmoja asiyepokea mimba. Huyu wa HIV akasimama kanisani kama hivi unavyoniona, akasema mimi ninaumwa ukimwi, nimekuja kuombewa. Jambo ambalo hili watu kusema haiwezekani. Wote tulipomwona kwa macho yetu hatuhitaji kujadili habari ya ugonjwa wake. Huyu wa pili yeye anasumbuliwa na mapepo yanamzuia kupokea mimba. Wote wawili wametoka mtaa wa Kungu, wamekuja mtaa wa Swaswa, wamepanda gari mbili kutoka mtaani kwao. Tulipomuombea huyu mwenye kuumwa HIV, yani mpaka hizi nyama zimekuwa nyeupe, Kwenda kuliita jioni ya leo. Tukamwona Mungu anamfanyia muujiza yule dada wa ajabu. Kwa imani nikamwambia nenda, stay one week. Baada ya wiki moja kapime, halafu uje kanisani hapo tushuhudie. Yule dada akakaa katika uwepo wa Bwana akimwomba Mungu katika uwepo wa Bwana. Ile siku ya saba dada alienda hospitali. Alipokwenda kuangalia hospitali ya kwanza, halafu afya yake haijabadilika kabisa, bado iko negative. Akaenda hospitali ya pili, negative. Akaenda hospitali ya tatu, negative. Yule dada akaingia dukani. Alipoingia dukani akanunua shati nyeupe pe, shati nyeupe pe. Akaja kanisani kushuhudia. Aliposimama akasema, mnanikumbuka? Nikamwambia ndio. Niliyesimama nikasema naumwa HIV. Sema ndio. Vyeti vyangu ni hivi. Ni mzima wa afya kabisa. Yesu ametenda muujiza kabisa. Huwezi amini. Yesu anasema nyinyi mikononi mwangu ni kama vile udongo ulivyo kwenye mikono ya mfinyanzi. Anaweza akabomoa akatengeneza tena. Gonjwa ambalo unaliona kwako limekuwa sugu, sio kwenye mikono ya Yesu. Katika mikono ya Yesu huo ni udongo tu mikononi mwa mfinyanzi. Jioni ya leo amini kwamba kuna nguvu unakwenda kukutana nayo kwa habari ya uzima juu ya afya mlionayo. Jamani, amina. Dada wa pili aliyekuja, yeye alikuwa ni Mluteri, ameolewa na Muislamu anaitwa Hamisi. Sasa katika hali ya kutafuta mimba akaenda kumwona mganga wa kienyeji. Lakini hiyo niligundua baada ya mahojiano naye kutokana na jambo talo nieleza mbele. Yule mama alizaa mtoto. Yule mtoto baada ya miezi 6 alifariki. Na alipofariki yule mtoto baada ya miezi 6, yule mtoto kila siku usiku tangu amezika anakuja anamlilia mama yake, mama, mama, mtoto wa miezi 6, mama. Lakini ukiangalia mtoto wa miezi 6 anaweza kaniita mama, mama. Hiyo ikawa ni siri yake yeye na mumewe. Sasa wakati amekuja tunamuombea yale mapepo yametoka, akaniambia mchungaji, hali yangu naiona ni sawa, lakini naomba unitembelee nyumbani, nina shida. Tulipokwenda nyumbani akawakusanya, walikuwepo Wachaga, Warangi, wanaishi nyumba moja kubwa ya Paramani, pembeni ina maduka. Wote naona wamekusanyika, wamekuja, tumekaa kikao, wote wamefunga duka saa 2. Wote hapa wakasema, mchungaji, yani usiku tunapokuwa tumelala usiku tunaona kama gari linashusha mawe. Baba, tunajificha masikio. Asubuhi tukienda nje hakuna jiwe hata moja. Siku nyingine ni kama zege, zege kama gari linashusha kwenye bati. Tukienda nje hamna kitu. Siku nyingine ni kama mvua ya mawe, mvua kubwa, yani mpaka mnafunga na mageti. Ukienda asubuhi hata unyevu wa maji hamna. Haya ndio maisha. Nikawaambia tunapokwenda kuomba, najua hao mabwana wananiangalia hata sasa kwenye madishi yao wametega. Nikawaambia kwa jina la Yesu, kuanzia sasa hii nyumba atakaye kanyaga moto unaowaka juu yake hautazima. Biashara ile ikaisha. Wakaniita tena siku nyingine, baba mchungaji, tutembelee. Nikawatembelea wale watu. Sasa wengine biashara ya mawe ishaisha, wakaendelea na biashara, wala hata hawakuja kukaa kikao tena. Sasa yule mama akaniita na mume wake, akasema usiku, kila siku usiku Mtoto tulizika miezi imeshapita, lakini nakuja na nililia mama, mama. Sasa baba mchungaji, naomba uombe ili mwanangu arudi, hajazikwa yupo. Haleluya. Jamani, amina. Wakati nahojiana naye, Roho Bwana akanifunulia hapo, kaambia huyu mtoto aliye naye anayemsumbua sio mtoto wake wa kuzaa. Alienda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji ametoa hela nyingi. Yule mganga akampiga mimba ya chini, amezaa, mkataba mganga na yeye umeisha, mtoto kafariki, mganga hamdai. Hilo ni jini linalomwita usiku. Vunja na kukemea, halitakuja tena. Ndipo nikamwambia mama, mtoto ulimpataje? Pole ya mama alikuwa mwanza, akasema ni kweli, tulienda kwa mganga wa kienyeji, mume wangu alinipeleka ni Muislamu. Sasa nikasema hilo ni jini, hatuwezi omba jini lirudi kwenye nyumba yako, hatuwezi rudisha jini, ila tunalivuruga jini, halitakuja tena. Nikabomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lile jini halikuja tena. Mama yule akabaki na ugumba wake. Akaja akasema, sasa mchungaji, tunafanya nini? Nikamwambia katika jina la Yesu hakuna jambo lisilowezekana. Kwake waaminio linawezekana. Unaamini? Akasema ndio. Unakubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako? Akasema ndio. Piga magoti. Sasa tukamwombea swala rasmi. Baada ya kumwombea, nikampa jambo kama la mzaha. Nikamwambia siku zako za hatari za kubeba mimba usilale na mmeo, nipigie simu kwanza. Akasema sawa mchungaji, lakini kuna mtihani upo kwa mume wangu, anaweza kuniacha miezi 6, mwaka mzima haligusi, na naye kwa bahati bahati. Nikamwambia hayo yalikuwa ni majini uliokuwa unatembea nayo, ndiye alimzuia mmeo, lakini sasa mmeo atalala na wewe. Ile saa inafika ya kupoa kwenye saa siku zake za hatari. Nilikuwa niko kwenye pikipiki naona anapokea simu, baba mchungaji, leo usiku ilikuwa ni majira saa 4, nikapaki pikipiki polini, kaambia shika tumbo lako, akashika tumbo, tukamwombea, kwambia jioni ya leo nakwenda kupokea. Alizani ni utani kweli. Usiku ule ule ndio dada yule alipokea mimba na yule mtoto alizaliwa. Acha maana alifariji ile familia. Mpaka sasa mtoto wa mama yule ana watoto 4, biashara ilishaisha. Yesu anaweza. Yesu ni uzima wetu. Yesu ni nguvu yetu. Haleluya. Kinachokutaka wewe, jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja hili jina la Bwana tunapolitaja ni la ajabu sana. Siku moja nahubiri mkoa wa Manyara kwa mchungaji Lala, kwa sasa ni makamu wa askofu wa pale Mpwapwa, Dodoma Kusini. Sasa yule askofu amefungua tawi sehemu za wachawi sana Dongo. Akanambia mchungaji, mimi mwinjilisti, naomba nikualike twende kule. Sasa nakwenda kanisa nakuta na watu saba. Watu saba. Semina ya siku 7, watu 7. Kwa kila mtu na siku yake. Jamani, amina. Na akaniambia uhubiri kama unahubiri watu 2000. Usishushe kiwango chochote. Nikahubiri siku ya kwanza. Sasa tunakula chakula, mzee wa kanisa. Sasa tunakula chakula. Tulikuwa tuko watu watatu, Shemasi, mzee na mchungaji mwenyewe na mimi. Sasa tunatenga chakula. Naona tumekuwa wanne, wenzangu waone, mimi naona tumekuwa wanne. Kama mchungaji, yeah. Hivi hapa tuko wangapi? Kabla tuko watatu. Kabla mbona tuko wanne? Kabla hapa tuko wanne hapa kwenye msosi. Tuko wanne. Jamani, kwa Yesu tunapookoka kuna faida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua kipindi cha njaa hasa kule kwetu tunakulaga na majini. Wewe unajua unakula kilo 3, familia inashiba, unatenga kilo 3 kama haujala vile. Halafu unajiuliza imekuwaje? Unalisha na nyumba za jirani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia tuko wanne. Kwa jina la Yesu, Mungu fungua macho ya watu hao waweze kuona. Wakafunguliwa. Ni kweli mchungaji. Wametoka wapi? Hapo mlango tumefunga.
Limevaa Kiislamu, likaanza kukaa chini, natoka nje. Tukahojiana nalo, tukaharibu, tukafungua mlango, nenda kawaambie ulichokiona na kukisikia. Sasa kesho yake asubuhi naitwa polisi. Asubuhi naitwa polisi. Kasema Mungu wangu, sasa hapa nimeongea maneno magumu, polisi wananiita. Asubuhi saa 3 tukavaa vizuri na mchungaji ili akanisaidia, maana najua pale sasa mambo yameharibika. Jamani, amina. Sasa nafika kituo cha polisi, nakuta polisi wote wako nje, lakini wananipokea kwa heshima, si kama vile mtuhumiwa. Yaani kuna namna ya heshima, sio au bado wananilemba nini hao, maana hao nao hawasomekani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nikaona napokelewa kwa heshima, wote wako nje. Mkuu wa kituo, nimemsahau jina, alikuwa mtu wa Tanga, Mbondei sijui. Akaniambia, baba, tumepita, tuna shida kituo cha polisi. Si unaona huku ndani? Ndiye. Hakuna anayegusa mlango. Hakuna anayegusa mlango. Yaani ukigusa mlango unalambwa kibao. Kaambia jinsi mnalambwa zeni vibao na nyinyi mnalambwa vibao sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi amini ninachokwambia. Tatizo nini? Sema Wamasai wameiba ng'ombe usiku. Tangu saa 4 tunahangaika na kituo cha polisi tuchukue bunduki, gari na kadhalika, yako ndani. Kila tukisogea tunapigwa vibao. Tunaomba tusaidie. Sasa wakanipa ufunguo. Tena siku nataka nikwambie jina la Yesu ni la ajabu sana. Wala hata kuomba sikuomba. Kabla nipo ufunguo, nikaenda kwenye mlango. Nikafungua mlango. Sema hapo hapo ndio tulikuwa tunapigwa makofi. Nikafungua mlango. Hamna kitu. Sasa mmoja anasema sogea pale. Nikaja hapo pale. Nikaja nikafungua mlango wa pili. Hamna kitu. Nikamwambia njoo njoo njoo. Sasa kule kwenye handaki kumbe ndio wameweka visilaha vyao kule kwenye handaki. Fungua hapa. Nikafungua. Haya, anza kuchukua mnachokihitaji. Nikasema ngoja nitamke. Kwa jina la Yesu, mapepo na majini mliokuwa mmezunguka kituo cha polisi kuanzia sasa, kwa heri, na nisimuone hata mmoja kurejea kwenye kituo hiki katika jina la Yesu. Ninaondoka, niko jirani. Wale maaskari wakafurahi sana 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 sana, na wakaanza kufuatilia zile ng'ombe za Wamasai. Jina la Bwana libarikiwe. Hili jina la Yesu tunalolitaja jina lake, oh, hakuna majini wala mapepo wala mashetani wala wachawi. Tunapolitaja jina la Yesu linatenda kazi mara moja, haliogopi mamlaka ya aina yoyote. Haleluya! Yesu ni mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Nalipenda sana jina la Yesu. Haleluya. Wale wazee wenu tena usiku leo wamekuja. Leo tena walikuja majira ya saa 8. Sasa walipokuja kile chumba ukikiangalia, lakini naona ndani paka wanazungumza, ndani paka wanazungumza, sauti kama wanagombana na mbwa. Paka nikashindwa kushusha mguu kwenye kitanda, na hisi wapo kwenye uvungu, labda wataning'ata. Lakini nilipotuliza ubongo nikasema, paka huyu anapita wapi? Mbwa huyo ndani anapita wapi kwenye chumba chake? Kwa jina la Yesu. Kamaliza nikanyanyuka. Kuja kunyanyuka hakuna ndani, lakini tumegombana nao almost for 20 minutes. Tunagombana, wanagombana kama mbwa na paka ndani ya chumba. Sasa nimelala kwenye kitanda, namna ya kushusha mguu ngumu. Haleluya. Haleluya. Kama sasa hawa nao hapa wanao hawa wanao hapa. Nikamwambia leo mnazunguka zunguka mnazunguka. Endeleeni kunilinda mimi nikalala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jamani sema amina. Sasa baada ya kuamka unakwenda kutafuta mganga wa kijiji. Wachawi wenyewe wanafuata mikia. Bwana abarikiwe sana. Haleluya. Mambo matatu yanayoweza kukusaidia ukapokea uponyaji. Mambo matatu.
Kusaidia ukapokea uponyaji. Jambo la kwanza, imani ya mhubiri. Imani ya mhubiri, andika imani ya mhubiri. Na andiko letu, fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 12 mstari wa 8, wa 9, wa 10 na wa 11. Imani ya mgonjwa. Walokole mmetembea na maradhi kwa muda wa kutosha kwa sababu imani yenu haipo. Yaani umeokoka lakini imani huna. Wewe imani yako umejenga kwa waganga, imani yako umejenga hospitali, imani yako umejenga kwa wanadamu. Unazitumainia akili zako na za wanadamu. Na maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Haleluya! Tumepewa kinga moja, Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Haleluya! Wewe haina haja. Umejaza kwenye simu yako namba za madaktari. Madaktari umewafanya kuwa kinga yako. Hata wanaposema mchungaji akiweka mkono huna imani. Unakuja unawekewa mkono huna imani. Utakutana wapi na uponyaji wakati wewe mwenyewe huna imani? Mtu yoyote anayemwendea Bwana lazima aamini ya kwamba Bwana yupo. Huwezi ukamwendea Bwana hali huamini kama Bwana yupo au hayupo. Lazima uamini kwamba yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ni vipofu wawili, wamesikia habari za Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu amemfungua kipofu mwenzao Bartimayo, Yesu amefufua Lazaro. Habari hizi wanazo kwenye masikio. Wakawauliza wanadamu, Yesu anakaa, akamwambia Kapernaumu. Basi wakajisogeza Kapernaumu, kama vile wewe ulivyojisogeza nyumbani mwa Bwana kukutana na Yesu jioni leo. Sasa Yesu kawaida yake anapoingia kale kamkutano kake kana sekeseke, yani vurugu mechi zile za hapa na pale, lapsha lapsha zile nyingi. Kwa hivyo vipofu wale wakatulia eneo la Kapernaumu, nyumbani kabisa kwa Simeon pamoja na baba yake, mahali walipokuwa, ile nyumba wanaitumia kwa kuvua samaki. Mwana wa Daudi, tunaomba turehemu Yesu mwana wa Daudi. Alafu Yesu akakaa kama hawaoni na kama vile hajasikia, akawaangalia kama vile nyanya mbichi, akawapita, hakuwajibu neno, hakuwajibu neno, akawapita wale vipofu, hakuwajibu neno. Maandiko yanasema Yesu alipoingia ndani, wale vipofu wawili wakaenda, wale vipofu wawili wakaenda, wakaenda, wakafika mahali alipo, wakahisi hapa ndipo yupo Yesu mwana wa Daudi, naomba turehemu. Yesu akawauliza vipofu hawa wawili, akasema maneno haya: je, mnaamini naweza kulitenda hili? Ndivyo alivyosoma kijana Mungu pale. Mnaamini naweza kulitenda hili? Wale vipofu wawili wakasema, naam Bwana, tunaamini unaweza kulitenda hili. Yesu akasema, kwa kadiri ya imani yenu pateni kuona. Mara akagusa mikono yake juu yao, wakafunguliwa macho, wote wawili wakapata kuona. Huyo ndiye Yesu tunayetaka tumuone jioni ya leo. Huyo ndiye Yesu tunayetaka tuone akitembea katika jioni ya leo, akitufungua mambo mbalimbali. Haleluya! Haina sababu mlokole unakaa na magonjwa, una dawa. Umeteseka na magonjwa kwa muda wa kutosha. Yesu yupo, unatembea naye. Unakuwa kama mitume. Wale mitume wakatembea na Yesu asimjue. Yesu akamwambia, nyinyi hamna adabu. Kila siku natembea na nyinyi hamnielewi. Na nitangulieni mvuke ng'ambo, mimi nakuja bado naaga makutano. Wakati wanatangulia kwenda ng'ambo, akawatumia upepo ili wanitambue kwamba mimi ni nani. Upepo ukawasumbua sana. Wakati mwingine umetumiwa upepo ili umtafute Yesu, wewe utaki. Pepo ukasumbua. Tupa maji baharini. Maji vurugu vurugu. Usiku saa 9.
Anatia chini. Wakati anakuja akasema, jamani, jini, jini hilo. Yaani unamwambia Yesu jini, jini hilo. Haleluya. Yesu akamwambia, sio mimi jini, mimi ni Yesu. Petro akamwambia, kama kweli ni wewe, niamuru nije, maana chombo hiki hakifai. Haleluya. Kuna watu wako kwenye chombo cha ndoa hakifai, wanataka Yesu awaamuru watoke. Ninamtuma Yesu afanye uzima, sio kutoka kwenye ndoa. Haleluya. Hata Yesu alipomwambia Petro njoo, alipotoka akataka kuzama mara ya tatu ile hatua, akasema vipi, mbona mna shaka? Walipomaliza mjadala, Yesu alirudi naye kwenye chombo kile kile. Hiyo ndoa haiachiki kwa jina la Yesu Kristo. Tunarejea kwenye chombo hicho hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Una akili unamwachia mwanaume kahaba? Haachiwi mtu hapa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tunarudi kwenye chombo hicho hicho. Haleluya. Yesu akasema tunarudi kwenye chombo hicho hicho chenye msukosuko. Nikiingia msukosuko lazima uondoke. Jioni ya leo Yesu anapoingia kwenye maisha yetu lazima msukosuko uondoke. Yeye chombo ule msukosuko wa bahari utatulia. Haleluya. Ndiye Yesu tunayetaka aingie kwako aondoe misukosuko. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuwa anachota na ndoo, wanachota na ndoo. Yesu alipoingia alitoka, yenyewe alikimbia. Ha! Yote yametoka kwenye boti. Maana walishachota yamewashinda. Sasa alipoingia maji akamkimbia Yesu. Yesu alipoingia kwenye boti, mawimbi akatulia. Ndipo wanageuka wanasema, huyu ni nani? Hata pepo na bahari zinamtii. Siku zote mko naye hamjui. Na ndivyo walipookoka leo, hawajui kwa Yesu ni Yesu. Wanatembea wanasema Yesu ni Bwana, lakini hawajai kuona matendo yake. Jioni ya leo Bwana atakuonyesha matendo yake katikati yake, ili nao ushangae useme ha ha ha, huyu ndio Yesu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la mwisho, imani ya wengine. Jambo la mwisho, imani ya wengine. Marko 2:1-6.
Akaingia Kapernaumu tena
Akaingia Kapernaumu tena
baada ya siku kadha wa kadha,
baada ya siku kadha wa kadha.
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Yaani watu wamesikia tena yuko Kapernaumu,
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
wengi wakakusanyika, hata nafasi ikawa haipatikani.
Akawa akisema nao neno lake.
Anawahudumia neno la uzima.
Wakaja watu wakimleta mtu
Watu wanakuja wana mgonjwa, endelea, mwenye kupooza.
mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne.
Na watu wanne hawa nataka tujifunze imani yao. Wanamchukua watu wanne hawa,
Na alipokuwa hawezi kumkaribia kwa sababu
wakakuta mlango kama huu hakuna nafasi, wote wamebana, wote wanamtaka Yesu.
walitoboa dari pale alipokuwapo,
Wakajua mlangoni mtatuchelewesha, wakaenda kutoboa dari. Kama hapa mahali napohubiri sasa wanatoboa dari. Endelea.
na wakiisha kuivunja wakaitelem
Wakisha kuvunja wakaliteremsha ile godoro.
alilolalia yule mwenye kupoza.
Na
Naye Yesu alipoiona imani yao,
huyu Yesu sasa alipoona imani ya wale watu wanne,
akamwambia yule mwenye kupoza,
huyu mwenye kupoza anapewa neno na Yesu. Anapewa neno gani?
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mwanangu, umesamehewa dhambi.
Na baadhi ya maandishi.
Inatosha mwanangu. Baadhi ya watu wanne wakasikia habari za Yesu amerejea tena Kapernaumu. Wakaja wana mgonjwa wao aliyepoza kwa miaka mingi. Ugonjwa wa kupoza unamwogesha haja ndogo, haja kubwa, unamgeuza kulala. Hata ukisemaje utamani mtu wa kugeuzwa tu kama chapati, maana chapati usipoigeuza inaungua. Huyu mgonjwa anageuzwa kama chapati. Haleluya. Sasa wakapiga hesabu, tutateseka na ugonjwa huu mpaka lini? Si tumesikia Yesu anahubiriwa? Si tumesikia habari zake za uzima? Huyu kwa nini atusese? Na huyu mtu wakimwangalia mpole, mstaarabu, lakini anaumwa ugonjwa wa kupoza. Madaktari wamesema anapoza huyu. Hivyo ndivyo vipimo vya madaktari. Sasa hawa Wanampeleka kwa bingwa wa madaktari anaitwa Yesu, mwenye darubini za kweli, mwenye ultrasound ya uhakika, x-ray ya ukweli. Huyu ndio tunampelekea akatupe majibu ya kweli. Madaktari wametuambia upoze, twende. Walipofika hawa watu wakakuta milango na madirisha, watu nyomi, hakuna nafasi. Jamani, yeye hata general mtu akiwa amepata ajali tunampisha kwenye mahospitali makubwa, si ndio? Lakini hapa jamaa hawapishi mtu, na sisi tuna shida. Na hii imani mimi ndio naitaka ya kumgombania Yesu. Haleluya. Hii ndio naitaka. Jamani, mnatuona tumebeba huu mzigo. Na mimi mwenyewe kichwa changu mzigo, mimi sikupisha mpaka nikahudumiwa. Kwa hiyo unaonaje ugonjwa wako? Yaani unajua kuna walokole wengine saa ya maombezi anamwangalia mwenzake, wewe unamwangalia mwenzako wakati una matatizo kibao yamekushinda wewe. Halafu unamshangaa mwenzako, mwenzako analia anamtafuta Bwana, unafungua macho unamwangalia, yanakuhusu nini? Badala wewe ushughulike na mambo yako. Mambo yako yamekushinda, unashughulika na ya mtu, yanakuhusu nini? Yesu akamwambia, mama, usinililie mimi, jililie nafsi yako. Haleluya! Ni saa ya kujililia nafsi yako peke yako. Hawa jamaa wananifurahisha, hawakutoa kibali. Tukuruhusu wewe nani? Una mgonjwa na sisi tuna wagonjwa bwana. Jamani, mgonjwa wangu kapoza na sisi wenyewe kichwa kinagonga. Akasema msiletee ujinga. Oya, lete nyundo. Hii nyumba tutalipa, kwa Yesu tutalipa. Hii gharama tutalipa. Imani ya hawa mabwana ni kali sana. Mwenye nyumba tutaongea naye, lete nyundo. Ko. Unafanya mchezo mtu anamtafuta Yesu. Haleluya. Unafanya mchezo mtu anamtafuta Yesu. Ko, vunja mlango kabisa. Thamani ya Yesu na nyumba yako. Mimi namtaka Yesu kwanza, hii gharama nitalipa. Talipa. Kavunjwa ile. Watu wakachukua kamba godoro. Wanahangaika, Yesu anamwangalia. Hata Yesu akamwambia jamani, maana angesema tu pisheni, wangepisha. Angesema tu pisheni, wangepisha. Lakini anataka iangalie imani ya watu. Godoro hilo hilo, koko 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 kwenye baki koko. Wakaja hapa, shusha kamba. Shusha. Mtu huyo. Sasa Yesu anasema, nilipoona imani ya wale watu inayoniumiza imani ya watu wale, sio huyu, sio mgonjwa. Yaani unajua unapomlilia mtu kwa uchungu, kwa kumbebea mzigo, Mungu anaona wewe unavyohangaika. Anaweza kumponya ndugu yako kwa sababu ya maumivu yako unavyohangaika tu. Haleluya! Ndio maana kumwombea baba, mama, mtoto usichoke. Unavyolia kumlilia Mungu, Mungu ana tabia ya kuangalia imani ya wengine wanavyohangaika. Haleluya! Mungu anamwambia Musa, Musa, kama Mungu nimeshuka, nimesikia kilio cha watu wangu na wasimamizi wa Misri, namna wanavyowaumiza na kuwatesa. Kama Mungu nimeshuka ili niwaokoe, maana nimesikia kilio chao. Haleluya! Ana tabia kusikia kilio. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kilio unacholia, Mungu tabia yake husikia kilio. Alipoona imani ya watu wanne, akamwambia wewe, unajua unasumbuliwa na dhambi. Au madaktari vipimo wamesema unapoza, sio unapoza. Wewe unasumbuliwa na dhambi. Hiki ndicho kipimo sahihi cha Yesu. Wewe unasumbuliwa na dhambi. Basi dhambi ikitoka, huna ugonjwa. Kama madaktari wenu vipimo vyao wanaangalia, wanaona mtu kapoza, hamna, huyu anasumbuliwa na dhambi, halafu kanyamaza kimya kimya, kapiga kimya. Dhambi ukiipigia kimya haitakusaidia, itakuua. Huyu alikuwa anakufa. Ashukuru imani ya watu wanne. Ndoa yako isipofunguka unakufa. Huyu kafunguka, sio yeye, kafunguliwa na watu. Imani ya watu wanne. Yesu anaona kinachomtesa huyu dhambi. Dhambi ikitoka, ndoa hii imepona, ugonjwa wa kupoza umepona, kichwa kinapona, ini linapona, HIV inatoka. Dhambi.
Achilia hiyo dhambi ikitoka, gonjwa umekuwa mzima wewe. Huyu jamaa, kuna watu wana roho ngumu, wana roho ngumu. Jamaa limegugumia tu, hata halisemi. Halisemi, limegugumia, kufa na nife. Hiyo roho ya kishetani kabisa. Unaona unakwenda mrama kabisa, umenyamaza kimya. Maisha yanakwenda hovyo, umenyamaza kimya. Hali mbaya, umenyamaza kimya. Jamaa kanyamaza kimya mpaka imani ya watu wengine inamsaidia. Haleluya! Mipango inaharibika, umenyamaza kimya. Unafanana na huyu mtu ambaye anakubali hata kufa na afe, hasemi. Wewe unafariki, husemi. Wanakuja kumsaidia watu huku, nao hawajui maana hawana roho. Walipomleta kwa Yesu, daktari bingwa madaktari, anachokiona kwa huyu anasumbuliwa na dhambi. Dhambi ikitoka huyu ni mzima. Akamwambia, mwanangu, maana mimi ni Mungu, dhambi yako imesamehewa. Dhambi iliposamehewa, yule jamaa alinyanyuka saa ile ile, ugonjwa kupoza ulimkimbia. Haleluya! Jioni ya leo fanya maamuzi ya msingi. Kuna mambo umekimbizana nayo, lakini sababu ya kutokuwa na mafanikio, dhambi. Dhambi imefunga mafanikio yako, imeshika successful yako. Dhambi imemshika huyu kutokumpa uzima. Dhambi imetesa mambo yetu mengi sana. Dhambi imeshika vitu vizito ambavyo sisi tulipaswa tuwe kwenye baraka fulani, lakini tumeshikwa na dhambi. Ukikubali jioni ya leo kuiachia dhambi hiyo ili Mungu aanze kushughulika na wewe, yako mafanikio aidha ya uzima, aidha ya uchumi. Wewe ndiye mwenye shida, tatizo liko upande wako, si upande wa Bwana. Ndio maana unaona Mungu anamwambia Yeremia, waambie hawa, mikononi mwangu ni kama udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, lakini shida iko upande wao. Je, mimi siwezi kuwatendea? Wajiulize kwa nini sitendi? Waulize hao. Sio siwezi kutenda, naweza. Kama mfinyanzi anavyoweza kubomoa akajenga, ndivyo walivyo kwenye mikono yangu hao. Lakini wao wana shida, hawataki wakae kwenye shida yao, wanang'ang'ana na malalamiko. Kwetu kuna lugha ya Kigogo tunasema, usichukie mahali ulipoangukia, chukia mahali ulipojikwaa. Umejikwaa hapa, pa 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 pa, ukaangukia kisiki kikakutoboa, unaanza kulalamika kisiki hiki, kisiki hiki, sio kisiki. Lazima hapa ulipojikwaa ndipo ukapalalamikie. Israeli wanalalamikia tatizo hili la mbele, wanashindwa kulalamikia mahali walipojikwaa. Sio Mungu hawezi kukuponya, anaweza. Hata jioni leo anaweza. Fanya maamuzi ndani ya nafsi. Achana na hivyo vitu ambavyo vimekushika visivyo na faida, ili Mungu aachilie uzima, aidha biashara, aidha afya, aidha ndoa, aidha magonjwa, aidha upokee mimba kwa wenye uhitaji. Mimi sijui unahitaji gani jioni leo. Sijui unamhitaji Mungu upande gani. Sijui unahitaji una shida gani katika jioni leo. Unataka Mungu afanye nini? Lakini kabla hujamwambia Mungu afanye nini, lazima uangalie shida yangu, tatizo langu ni nini? Mungu anataka afanye, lakini usifanane na huyu baba huyu. Kanyamaza, kagugumia na dhambi, kapooza, anapenda kama kufa na nife. Anaogopa, sio anaogopa, roho ngumu kama gaidi. Maana gaidi hasemi. Hata wangetesa wakati kipande cha mguu kidogo kidogo hasemi. Maana walishalishwa madawa ya ajabu wale watu. Hatuko hivyo sisi watu wa Mungu. Huwezi ukawa unaumia, unapita kwenye mapito mazito, magumu, wakati Mungu anataka ubadilike mahali padogo ili afanye yake, akufanyie makubwa, umenyamaza kimya. Semeni amen. Semeni amen. Naomba tusimame.